Global TV imesafiri kutoka mkoani Dar es Salaam mpaka hapa mkoani Morogoro, mji kasoro bahari, na tumekuja kumtembelea mama mlezi wa nyota Shiza Ramadhan Kichuya ambaye hapo zamani ama hapo awali, hapo kipindi cha nyuma alikuwa nyota mkubwa sana. Ukisikia mipira ya kona basi ujue mpigaji ni Kichuya. Yuko hapa mama mlezi. Mama, heshima yako.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam mama. Kwanza nikupe pole majukumu jioni kama hii, siku nzima umeshinda salama, majukumu yalikuwa magumu. Pole sana.
Nashukuru, asante.
Mama, tunafahamu wewe ndiye mlezi wa mchezaji Shiza Ramadhani Kichuya. Kwanza tunataka kufahamu toka anatoka Moro Kids anaenda katika timu nyingine ambazo aliwahi kucheza. Kwako ilikuwaje? Ilikuwa rahisi sana kwa wewe kumkubalia awe katika upande wa soka?
Nilikuwa rahisi sana kumkubalia na nilifurahi. Siku hiyo anatoka zake Dar es Salaam, akachukua sijui kombe la nini? Akawekwa mbele pale, mbele ya gari.
Coca-Cola.
Kwa kweli nilifurahi sana. Nilifurahi sana.
Ukiwa kama mama mlezi sasa, kuamini kwamba mwanao kweli anaweza kucheza mpira wa miguu na kupata jina kama ambavyo analo hivi sasa, kwenda kufanya majaribio nje ya nchi, kwenda kucheza nje ya nchi Misri, kwako ilikuwaje?
Nilifurahi sana. Nilikuwa nimemsikia kipindi kile alivyokuwa Mtibwa, nikamwona aliweza. Aliweza mpaka nani Simba akamkubali, ikabidi wakamchukua.
Wakati akiwa Simba, kitu gani ambacho ulikuwa unamshauri? Tunafahamu kwamba Simba ni kubwa, ina mashabiki na pressure ya mashabiki, lakini pia watu wengi walitokea kumpenda Kichuya. Watoto walijiita Kichuya, wasanii mbalimbali, Rich Mavoko aliwahi kuimba nyimbo akimhusisha Kichuya. Kwako ilikuwaje?
Kwangu mimi ilikuwa baada ya kutoka Mtibwa kwenda Simba, tulifurahia vile vile kwa sababu mtoto ameshapanda, ameshakuwa Simba. Simba ni timu kubwa. Simba ni timu kubwa, na sisi tulifurahi vile vile. Isitoshe nilikuwa nafurahia zaidi uchezaji wake. Alikuwa haogopi. Alikuwa anacheza mpira. Na isitoshe alikuwa anacheza miguu yote miwili, mwanangu namuona, wa kulia na unapiga, wa kushoto unapiga. Kwa hiyo alikuwa haogopi akiwa uwanjani.
Wakati anatoka Simba sasa kwenda kule Misri kufanya majaribio na hatimaye akasajiliwa, kwako ilikuwaje? Kwa mara ya kwanza unaona mwanao anatoka nje ya nchi, anakaa mbali na wewe, mazingira, lakini pia vile ambavyo umemzoea Dar es Salaam na Morogoro si mbali.
Mimi nilikuwa nimefurahi vile vile kwa sababu alikuwa yuko kazini. Kwa hiyo alikuwa yuko kazini kwa wakati wote ni mtu wa kujitoa sehemu zozote. Unaona, nilifurahi vile vile.
Haikuwa kama bahati kwa Shiza Ramadhani Kichuya kwa upande wake kidogo. Kule Misri tunaona alienda kucheza vizuri, mwanzo ulikuwa mzuri na wakati anaondoka Simba alikuwa vizuri na kiwango chake kilikuwa juu sana.
Naam.
Kitu gani ambacho wewe mama unakifahamu kilifanya Shiza kurudi nyuma?
Kwa kweli hata sisi au hata mimi nilikuwa nimeshangaa. Mwisho wake baada ya kuja kumhoji, kwani nini, akasema mara nyingi sana nilikuwa kwenye mazoezi naenda, lakini kwenye kupangwa inakuwa shida.
Tatizo lilikuwa wapi kwa alivyokuambia?
Kwa kweli hajaniambia, ilikuwa aliniambia hivyo tu. Ilikuwa shida tu kutoka kupangwa.
Kwa unavyomfahamu Kichuya nje ya mambo ya soka, ni mtu aina gani? Labda pengine ukajua hapa kuna tatizo.
Kwa Kichuya kwa kweli jinsi ninavyomfahamu, sidhani kama tatizo lilikuwa naona ameligundua wao huko. Kwa sababu alikuwa anapendwa kama hivi nchini kwetu kwa tumempenda Kichuya. Kila mtu alikuwa anampenda Kichuya. Lakini kwenda kule hata vile mabadiliko yale tulikuwa hatukuyaelewa mpaka akaamua mwenyewe kurudi. Nafikiri hata kipindi fulani alikuwa tunasikia mara ana kesi, mara kwa vile kwa nini amerudi, mara hivi, lakini tukashukuru tatizo lile lilikuwa limeisha, kwa hiyo anaendelea.
Nakumbuka hiyo kesi walisema kwamba wanadai hela za Kichuya ama za mkopo ambapo walimrudisha tena Simba, lakini Simba wakasema ipokuwa NAMUNGO hiyo kesi. Ilikuja kuishia wapi? Maana tunafahamu lakini kesi hatujui ilishia wapi.
Kwa kweli hata ile kesi hata mimi mwenyewe hapa, kwa sababu sijapata muda wa kumkaa kiundani kabisa kumuuliza ile kesi imeshaisha vipi.
Lakini kesi imeisha.
Kwa kweli sikumbuki kama ile kesi ile imeisha au bado. Sina uhakika sababu ni mambo ya kazini kwake huko.
Wakati anarudi Simba kwako ilikuwaje? Uli give up ama ulikata tamaa?
Nilifurahi sana nikasema sasa Kichuya amerudi nyumbani. Amerudi Simba. Siku mbili tatu nikasikia ameenda NAMUNGO. Vivi nafurahi kwa sababu yuko nchini anapigania nchi yake.
Haija kukuumiza kuona mwanao ambaye umemlea anatoka katika klabu kubwa Anaenda tena Misri, anarudi nyuma, mpira labda kama unamkataa, lakini
Nafikiri ni yani hiyo ni kawaida. Kawaida kuna kupanda na kushuka na ule binadamu. Lazima ni mipango ambayo ilikuwa imeshapangwa, inaweza ukawa juu, ukawa chini, ukawa ni binadamu.
Kama mama ulikuwa unamwambia nini?
Kama mimi nilikuwa mara nyingi sana namwambia ujitahidi sana. Unaweza ukarudi Simba. Hata mimi napenda sana arudi Simba.
Wewe ni shabiki wa Simba?
Mimi shabiki wa Simba vile vile.
Mbona kujing'ata?
Sio, mimi shabiki wa Simba kabisa.
Sasa ikatokea labda mwanao hivi sasa tunaona performance yake imerejea. Tunakumbuka mechi ambayo alicheza na Simba, lakini pia tunakumbuka mechi ambayo alicheza na Yanga kule Lindi.
Ndio. Naam.
Performance tunaona imerejea. Wewe kama mama, kitu gani ambacho kila mara akikupigia unamwambia ili lile lengo lenu la yeye kurudi Simba litimie?
Mimi bwana, hata kuna juzi kati hapa tuliongea, nikampongeza sana, nikamwambia jitahidi mwanangu, naona sasa hivi uko vizuri. Hata hii mechi ya juzi walivyokuwa wamecheza na Yanga nilifurahi sana. Kwa hiyo nafikiri atajitahidi atarejea Simba. Kwa maombi yetu atarejea Simba.
Kitu gani ambacho kwa Kichuya kiliwahi kukuumiza katika historia yake ya soka kama binafsi? Kama aliwahi kukasirisha kidogo kama mama uko?
Yaani yule mtoto tokea anazaliwa yani. Kwanza alikuwa mtu waku, alikuwa ana fly fly tu, amesoma nini mwenyewe, kamaliza la 7, kaenda zake shule, mara kidogo tunasikia oh yuko huko, lakini kipindi hiko anasoma Shiza. Anasoma anaenda shule, Shiza anabeba madaftari yake, anaenda anaingia, yani ataingia shule saa nyingine kipindi kimoja tu. Cha mchana Shiza haingii. Wajomba zake wanamtafuta Shiza yuko wapi? Anakuwa saa nyingine yuko zake wapi Jamhuri pale. Hapa nini? Hapa mtawala anahitaji. Shujaa. Pale ndio alipokuwa anakwenda anashinda Shiza.
Kwa kilikuwa kinakukasirisha sana kuona kama hahudhurii darasani?
Shule nilikuwa nafikiria huyu mtoto shule itakuwaje, lakini nashukuru baada ya kumwambiwa ikabidi sasa anaenda shule saa 10 anaenda zake Shujaa. Chakula chake cha usiku, mchana Shiza anakula usiku, akirudi zake Shujaa mazoezi.
Ambacho kiliwahi kukufurahisha kama mama?
Yaani kinifurahisha zaidi lile goli lile aliwapiga Yanga lile la kona lile. Yaani story kwangu. Nifurahi sana.
Kwamba wewe ukiachana na masuala ya mpira, wewe ni ule utani wa jadi unaweka mbele haswa.
Yaani yule mtoto ana utani kweli kweli. Wa jadi tena ana utani sana. Mara nyingi sana. Ni mtu wa utani utani tu.
Tunaona Yanga sasa hivi nayo inafanya mapinduzi, inanunua wachezaji, inasajili na pengine kama mama ikitokea Yanga wakamuhitaji Shiza na dau nono, itakuwaje kwako?
Tutapokea kwa sababu ni kazi.
Lakini
Ni kazi. Tutapokea kwa sababu ni kazi.
yeye Shiza mwenyewe.
Penzi nafikiri wengine utakuwa pale pale, lakini ni kazi.
Kwa Shiza naye ni shabiki wa Simba.
Shiza ni shabiki tokea kwa mtoto. Shabiki wa Simba kabisa.
Kwa ikitokea Yanga wanakuja fresh.
Ni kazi, yuko kazini, lazima apokee, lazima akubali kwa sababu ni kazi.
Pia katika masuala hayo hayo ya utani wa jadi, babake Kichuya na taarifa kwamba yeye ni Yanga, ni shabiki lialia wa Yanga.
Ndio, Yanga kabisa.
Shiza yeye ni Simba, wewe ni Simba. Ikitokea vile labda ile goli la kona ambalo Shiza aliwafunga Yanga, inakuwaje baadaye wakati anaongea na babake?
Babake si aliona yeye yuko kazini lakini aliumia.
Aliumia.
Na hakika kwa pamoja lakini sikumuona, lakini lazima aumie.
Ndio anaongea utani.
Pamoja utani, aisee alimuumiza anaelekea. Maana kwa sikuwepo. Sikuwepo, nilikuwa niko mbali sana. Kuna sehemu moja inaitwa Songe nilikuwa huko. Wakati mpira ule. Lakini sikumuona, lakini lazima aumie kwa sababu unajua upenzi wa timu hizi huwa zinaumiza, wengine wanakufa. Wengine wanakufa.
Hajawahi kutokea babake anamchapa labda ama timu akiwa mdogo.
Hamna haiwezekani, hamna.
Tunakumbuka Shiza katika moja ya historia yake aliwahi kwenda Uholanzi akiwa mdogo.
Naam.
Alikuwa mdogo. Ilikuwaje mkamkubalia kwamba nenda?
Alikuwa mdogo. Tulimkubalia kwa sababu alikuwa anaenda, kulikuwa kuna uhakika kabisa kwenda kule atafanya kitu fulani ambayo cha maisha yake. Naona huwezi kukataa. Huwezi kukataa kwa sababu kule anaenda kufanya kitu fulani ambako kutokana na maisha yake.
Katika upande wa mume wako ama historia ya nyumbani kwenu, kuna historia yote ya mpira?
Babake Kichuya.
Babake Kichuya. Alikuwa akicheza timu gani?
Mimi namuona pale tokea iko mara sijui nini anasema timu gani Burkina, mara sijui kisiki cha Mpingo, sijui sasa hivi akawa mwalimu, sijui afundisha shule, anafundisha fundisha huku Sabasaba, ni mwalimu wa mipira hii.
Kocha. Kwa hakuna mchezaji hata mmoja ambaye hivi sasa mnamtamani Simba pale Yanga?
Mtamani yupo.
Nani?
Siwezi kumtaja lakini yupo.
Mtaje bwana.
Siwezi kumtaja. Yupo. Tunamtamani sana.
Wa visiwani ama wa Kongo?
Unajua akiwa kwetu bwana Kongo.
Kongo.
Kidogo aje kwetu kidogo ataongeza nguvu.
Nani huyo?
Mimi jina lake nimemsahau.
Basi tuoneshe staili yake ya kushangilia. Ni nani?
Bwana we. Yaani mimi niliinuka na kukimbia.
Mechi ya NAMUNGO ile sare ya 1-1 ile.
Ya moja kwa moja aiseme chini kwa.
NAMUNGO na Yanga ama?
Mimi mpira wa Yanga
Au ile dabi ya Kariakoo ngao ya jamii.
Ngao ya jamii ndio niliangalia ile.
Ambaye aliwafunga ndo namtamani aje Simba.
Namtamani kidogo aje Simba kidogo, aje Simba, aje Simba.
Hivi ilikuwaje pale baada ya kuwafunga? Alafu anafunga dakika za mapema kabisa mpaka mpira unaisha.
Kwa sababu tunajua Simba tulinuna. Simba.
Wakati wa mchezo wa ngao ya jamii ambapo Yanga iliibuka kuwa bingwa wa ngao ya jamii kwa msimu huu 2021-22, Fiston Mayele alipachika bao dakika za mapema kabisa kama dakika ya 11.
Naam.
Kwako ilikuwaje?
Kwangu ni fly.
Ulifurahi kati shabiki wa Simba?
Nilifurahi. Sasa utafanyaje? Nilifurahi manake jirani zangu kidogo nao. Maana miaka mingapi unajua tulishikilia. Sasa hivi tunayumba yumba, lakini inshallah Simba tutakuwa vizuri.
Simba mlikuwa mna moja ya wasemaji wakongwe wanaojua kukera, lakini pia ambaye anajua sana kusifia klabu yenu, Haji Sunday Manara.
Naam.
Alipoondoka Haji Sunday Manara, kuna namna ambayo wote uliumia?
Kwa kweli tulijiuliza kuna nini na anaenda wapi?
Nilijiuliza.
Tulijiuliza. Kwa sababu
Alivyotua Yanga sasa ukapata majibu kwamba anaenda wapi. Kitu gani kikakuja kichwani?
tukachukulia kama mimi nikajua hii ni kazi. Sababu tuliumia kidogo, tukadiscuss kusema sijui kuna nini, sijui imekuwaje pale, sijui kuna nini, kuna usaliti, kuna nini, kwa nini aende kule?
Usaliti?
Lakini tukafikia kipindi tukakubali. Ndio mwache aende bwana. Ni kazi. Yuko kazini.
Kwa maoni yako, Haji aliwahi kuwasaliti?
Mimi kwa maoni yangu sijaona. Eti kusaliti mpaka mtu umie. Niona ni huyo ni ushabiki, watu washabiki tu.
Kuna mdogo ama pengine mtoto ambaye hivi sasa anakuwa katika upande wa mpira hapa nyumbani?
Hapa nyumbani yupo. Yupo.
Ndoto zake kuwa kama Kichuya?
Na anasema hivi mimi nitakuwa kama baba mdogo.
Ni baba mdogo.
Na hata viatu mara nyingi, hata juzi hapa alikuja yule mjukuu akamwambia mama nipe namba za baba mdogo. Nikamwambia babako na namba nyingi nyingi. Kwa hiyo ngoja nimwambie baba, kamwambie babako ili atakupa. Alikuwa anaomba viatu. Yupo.
Sawa mama. Mwisho kabisa, kwa msimu huu ambapo Shiza Ramadhani Kichuya anachezea NAMUNGO, una lipi la kumwambia na kumtakia heri kwake?
Mimi ninachomwambia mwanangu ajitahidi, sisi baraka zetu tumemwachia mwanetu ili ajitahidi ili arudi pale pale kama zamani. Na inshallah namuombea kwa Mwenyezi Mungu vile vile amtie nguvu.
Amina.
Inshallah.
Mtazamaji wa Global TV, hapa ni Morogoro. Kama nilivyokuambia hapo awali, niko na mama mlezi wa mchezaji nyota wa zamani wa Simba Shiza Ramadhani Kichuya. Hivi sasa yupo NAMUNGO na anakitimua kweli kweli. Jina langu naitwa Irene Kilango, niko na Musa Mateja nyuma ya kamera. Hii ni Global TV.
Kasejes Pre and Primary School wanakutangazia mzazi au mlezi nafasi za masomo kwa mtoto wako anayeanza shule ya awali darasa la kwanza hadi darasa la 7. Shule imesajiliwa na serikali kwa namba EA na EM 17538 na ni ya kutwa kwa watoto wa jinsia zote wanaoanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Mlete mwanao Kasejes Pre and Primary School, kwani walimu ni mahiri na waliobobea katika taaluma ya ufundishaji na malezi bora kwa mtoto wako. Ada ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu 3. Tupo kata ya Msongola, halmashauri ya manispaa ya Ilala, jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0655 010377 au 0718 806108. Mwahishe mwanao Kasejes Pre and Primary School.